Korea Kusini imethibitisha kuwa majeshi yake yalifyatua risasi za onyo wiki hii baada ya wanajeshi wa Korea Kaskazini kuvuka mipaka kwa muda mfupi katika eneo la Demilitarized Zone linalotenganisha nchi hizo mbili. Kwa mujibu wa taarifa ya wakuu wa nchi jeshi ya Korea Kusini, tukio hilo lilitokea juzi Jumatano Agosti 20, 2025, wakati kundi dogo la wanajeshi wa Korea Kaskazini lilipovuka mstari wa mipaka wakiwa katika shughuli za ujenzi wa vizuizi. Askari wa Korea Kusini walifyatua risasi za onyo mara moja na wanajeshi wa Kaskazini walirudi upande wao bila kuanzisha mapigano zaidi. Serikali ya Korea Kusini imesema hatua hiyo ilikuwa ni lazima kuhakikisha usalama wa mipaka na imeeleza kuwa haikuwa na lengo la kuongeza mvutano. Hata hivyo, Korea Kaskazini kupitia shirika lake la habari la serikali imetaja tukio hilo kuwa ni uchokozi wa maksudi. Wakati huo, msemaji wa jeshi la Kaskazini Jenerali Ko Jong-chol alisema risasi hizo ni mfano wa hatari unaoweza kusababisha mvutano usioweza kudhibitiwa, na akitahadharisha kuwa Pyongyang haitokubali hali hii kama iendelee bila kuchukua hatua za kujibu. Tukio hili limejitokeza wakati Marekani na Korea Kusini wakifanya mazoezi makubwa ya kijeshi yanayojulikana kama Ulchi Freedom Shield. Korea Kaskazini imekuwa ikipinga vikali mazoezi hayo kwa madai ya kuwa ni maandalizi ya vita na imeunganisha na tukio la kufyatua risasi za onyo. Hali hii imeongeza taharuki katika rasi ya Korea ambako mawasiliano ya kidiplomasia kati ya pande mbili yamezorota katika miezi ya hivi karibuni. Rais wa Korea Kusini Lee Jae-myung amekuwa akionyesha nia ya dhati ya kufufua makubaliano ya amani ya mwaka 2018, lakini Pyongyang haijaonyesha ushirikiano wowote na imeendelea kutoa matamko makali kupitia uongozi wake, akiwemo Kim Yo Jong, dada wa kiongozi Kim Jong Un. Kwa sasa bado haijulikani iwapo tukio hili litazua hatua zaidi za kijeshi au kama pande husika zitafufua njia za kupunguza hali hiyo ya mvutano. Hata hivyo, wachambuzi wanasema hali hii ya sasa ni ishara kuwa mpaka wa Korea bado unabaki kuwa moja ya maeneo yenye mvutano mkubwa zaidi duniani. Hii ni Cawabe News.